Hiki ni kipande kifupi cha unabii ule ambao nilitoa. Bwana alinipa kibali cha kuweza kuzungumza tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka ni ule wa 2023, ingawa maono haya Mungu alinipa tarehe 29 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2023. Kwa nikazungumza kuhusu habari ya gharika zile nne: gharika ya moto, gharika ya maji, gharika ya giza na gharika ile ya minyoo. Sasa ona hii hapa nimezungumza kuhusu habari ya gharika ya moto. Nataka nikuwekee kidogo angalie sehemu ile ya tafsiri. Lakini pia Mungu akupe neema uende ukaangalie unabii wote ule. Nimetoa kule na maelekezo kabisa. Somo linaitwa Baraka na Laana juu ya Nchi. Angalia kule utaweza kuona Mungu jinsi ambavyo amesema kitu kabla hakijatokea. Kwa hiyo ni wanadamu kuweza kufuatilia hivi vitu. Hebu sikiliza.
Hii ni ndoto, hebu tuitafsiri inasemaje? Kuna gharika ya moto ya kwanza. Moto maanake ni nini? Moto maanake ni kupoteza, maanake ni kuteketeza. Mungu alichoma Sodoma na Gomora kwa moto. Lengo ni nini? Kuangamiza kile kizazi, yaani kisiwepo kabisa. Kwa hiyo ukiona unaonyeshwa katika nchi kunakuja gharika ya moto, maana yake kuna vitu vinakwenda kuteketea. Kwa mfano katika kipindi hiki cha miaka 7 hii, miaka 7, nitawaambia ni kwa nini miaka 7. Katika kipindi hiki cha miaka 7 kuna watu watafukuzwa kazi pasipo kutarajia. Kuna watu ndoa zao zitavurugika pasipo kujua. Yaani utatu ugomvi kidogo tumeachana, moto huo. Kuna watu biashara zitakufa, alafu hujui ni kufaje kufaje. Mbona sijakosea? Mbona kama ni principle nazifuata kama zilivyo? Mbona kazi, mbona biashara imekufa? Ile inapotea. Gharika ya pili.
Sasa umeona hapo ilikuwa inahusu kuhusu habari ya moto. Mali kuteketea kwa njia ya moto. Na pia utaona ule uwekezaji wa yule dada ambaye amefanya pale kitambaa cheupe amehojiwa. Kuna video ambayo nimeweka hapo chini ambayo anasema kabisa kila kitu kimeteketea kwa moto. Na mambo haya yatadumu kwa miaka 7. Mnatakiwa msikilize watumishi wa Mungu wanapozungumza kuhusu hizi gharika. Hii mimi nimeisema nimesema mwaka jana mwezi wa 8, lakini pia mbele yangu pia kuna watumishi wengine wa Mungu nao na wenyewe pia wakaja wakatamka kuhusu habari za moto. Sasa utaona kabisa ni watu tu wanapuuza mambo haya kinabii, lakini Mungu yupo, na kipindi hiki Mungu anaseti hii nchi katika misingi yake. Kwa hiyo kuna watu watalazimishwa kumwamini Mungu watake wasitake. Kwa hiyo hebu sikiliza unabii mzima upo, unaitwa Baraka na Laana juu ya Nchi. Na pia utaona zile nani, utaona zile picha ambazo zimeweka zile ishara za ya moto, giza pamoja na maji na minyoo.